Karibuni wapendwa wa Mungu katika tafakari ya maneno saba aliyoyasema Yesu pale msalabani. Tafakari hii inaletwa na Cyprian Gabriel, katekista mstaafu. Yesu baada ya kutundikwa pale msalabani alisema maneno saba. Moja wapo ya maneno hayo, Yesu baada ya kutundikwa msalabani na watesi wake alisema, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Neno hili tunalipata Luka 28 mstari wa 34. Basi Yesu alipotundikwa pale msalabani, baada ya kupigwa mijeledi, baada ya kufanyiwa kila dhihaka, kila aina ya mateso na watesi wake, Yesu kwa unyenyekevu mkubwa akamwambia Baba wa mbinguni, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Maneno haya ya Yesu Kristo pale msalabani yananifundisha mfano huu. Kulikuwa na kijana mmoja. Kijana huyo alitafuta utajiri hapa duniani kwa kila namna, asiupate. Alifanya hiki, alifanya kile ili apate utajiri, lakini akaukosa. Siku moja akiwa kijiweni na vijana wenzake, akaanza kuhadisia namna anavyotafuta utajiri, akaukosa. Kijana mmoja akamwambia, iwapo unataka utajiri, lakini yupo mganga mmoja anayetoa dawa za kumfanya mtu awe tajiri mkubwa hapa duniani. Kijana huyo akasema, mimi namtafuta huyo mganga kwa udi na uvumba ili nimpate. Yule kijana mwenzie akamwelekeza, nenda mahali fulani. Kijana yule akaamua kukimbia mbio kuelekea kwa mganga yule wa kienyeji. Alipofika alimkuta yule mganga wa kienyeji. Basi yule kijana akamwelezea shida zake yule mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji hakuwa na hiana, akamwambia, kijana, dawa ipo lakini ina masharti makubwa sana. Kijana akamwambia, niambie masharti yake ni nini mganga? Akamwambia, iwapo unataka utajiri katika dunia hii, niletee moyo wa mama yako mzazi hapa. Siku ukiuleta hapa, hakika utakuwa tajiri mkubwa sana. Kijana alitafakari, aliinama, aliinuka, alizunguka, chumba kilikuwa kitoshi. Lakini mara moja akapata wazo, akasema, mimi mganga nitaweza. Basi yule mganga akamwambia, kimbia, kaniletee huo moyo. Kijana alitoka mbio kuelekea nyumbani kwake kwao. Alipofika nyumbani, alimkuta mama yake yuko chumbani ananyosha nyosha nguo na pasi. Kijana yule akatoka, akazunguka, akachukua rungu. Naona akamtandika nalo mama yake kichwani. Mama yake kafa pale chini, maskini ya Mungu. Kijana bila huruma akaamua kumchinja na mama yake na hatimaye kuchukua moyo wa mama yake mzazi. Akautia ule moyo katika kitambaa, akaanza kukimbia mbio kuelekea kwa mganga wa kienyeji. Akakimbia mbio kama farasi aliyejeruhiwa, mbio. Baadaye alipofika mbele kwa mbio na spidi zile, alijikwaa katika kisiki, akaanguka puu chini, moyo ukaanguka kule, yeye akaanguka kule. Wakati ananyanyuka na pangusha mavumbi yake, akasikia sauti ikitoka katika kitambaa ndani ya ule moyo wa mamake ukisema, mwanangu mpendwa, umeumia, pole sana mwanangu. Ukarudia mara mbili mpaka mara tatu, mwanangu mpendwa, umeumia, pole sana mwanangu. Lakini yule kijana, kwa sababu tayari moyo wake umewaka tamaa za dunia hii, hakujali yale maneno, akauchukua ule moyo akakimbia, akaenda moja kwa moja kwa yule mganga. Alipofika akamkabidhi yule mganga ule moyo. Sitaki kuendelea huko kwa yule kijana kilichomkuta, maana ninachoelewa yule kijana hakuna utajiri aliyoupata zaidi ya kumpoteza mama yake. Tuache huko, turudi kwenye mada ya leo ya maneno saba Yesu Kristo aliyosema msalabani, ambalo neno la kwanza tunalozungumzia leo, Baba wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Tulitegemea ule moyo wa Yesu Kristo, tungetegemea Yesu Kristo pale msalabani angeweza kusema Kuwalaani wale wote ambao wamemtesa kwa Mungu wake Baba. Angetoa maneno machafu kwa wale wote waliomtesa. Lakini Yesu Kristo anasema, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Sawa na ule moyo wa yule mama pamoja na kufanyia ukatili na mwanaye, akasema, mwanangu umeumia, pole sana mwanangu. Maneno haya ya Yesu Kristo pale msalabani yanatufundisha nini sisi wapendwa wa Mungu? Maneno ya Yesu Kristo pale msalabani yanatufundisha tuwe na moyo wa kusamehe, tuwe na moyo wa subira. Wenzetu wanapotukosea tuwasamehe. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu wanakosa unyenyekevu. Mtu anashindwa kujishusha na kuomba msamaha kwa kile alichokikosa ili mambo yaendelee. Basi yeye anaamua kutumia visa, visasi na kila aina ya ubaya. Lakini Kristo Yesu anatufundisha tuwe na moyo wa subira, tuwe na moyo wa kusamehe. Moyo wenye kusamehe daima huwa mwepesi, lakini moyo wenye kuweka fundo, wenye kuweka roho ya chuki, wenye kuweka roho ya visasi ndani unakuwa mzito kama gunia la kokoto. Ndugu zangu, tuwe watu wa kusamehe. Tusichukuliane uadui, tusiwekeane visasi. Kuna watu ndani ya familia wamewekeana visasi kwa ugomvi mdogo, wameshindwa kusalimiana, wanashindwa kugaiana hata chakula, wanashindwa kugaiana hata misaada, wanashindwa kusaidiana hata katika shida. Kufikia watu wanaweza kuambia kabisa, wewe kwa kitendo ulichonifanyia, hata kwenye kaburi langu usikanyage. Kuna watu imefikia akimwona fulani anakuja hapa anakatiza huko, hataki hata kuonana naye. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, maneno saba ya Yesu Kristo msalabani yana maana kubwa, hasa ile neno la kwanza alilolitamka Yesu pale msalabani, Baba wasamehe kama na sisi tunavyowasamehe wengine. Baba uwasamehe kwa sababu hawajui wanalotenda. Na sisi tuwe wanyenyekevu. Tunamuomba Yesu Kristo, tunamuomba Yesu Kristo, tunamuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Je, na sisi tunawakosea? Hebu fikiria kama Mwenyezi Mungu angeamua kuadhibu kila binadamu anayemkosea hapa duniani, je, kuna ambaye angebakia? La hasha. Wote tungekuwa ni watenda dhambi kama Biblia inavyosema, wote ni watenda dhambi. Lakini kama vile tunavyosema Baba utusamehe Baba utusamehe kama tunavyowasamehe wengine, basi na sisi tuwe na moyo wa kusamehe wenzetu. Tukiwa na moyo wa kusamehe wenzetu, basi hata Mungu atatusamehe yale yote tunayemkosea. Basi kwa maneno hayo ya tafakari ya Yesu Kristo aliyosema pale msalabani, basi tuwe na moyo wa kusamehe. Asanteni sana kwa kunisikiliza katika neno la kwanza la Bwana wetu Yesu Kristo aliyelitamka pale msalabani, Baba wasamehe kama hawajui wanalolitenda. Asanteni sana, tusikilize wimbo.